Sio kweli, sio kweli.
YSB on the beat.
Nikununulie bia nonekane na heshima, sio kweli. Nikusaidie wewe afu niache yatima. Sio kweli. Leo najifanya chawa, unakumbuka ya
Tufanye mwezi. Alikuja hapa akatambulisha goma lake linaitwa Mama. Alikuwa ameonyesha upendo mkubwa sana kwa mama yake mzazi. So this week pia amenitafuta amesema Gito, tuanze mwaka vizuri zaidi. Nikasema isiwe noma, mimi nani nisimpe nafasi? So tumemdondoshia nafasi yake hapa, ametuletea mapiano fulani. Cha kwanza kabisa naona kama Stany amechelewa hivi. Watu washatoa mapiano huko, zimesumbua sana na nini, lakini yeye anakuja anatuachia mapiano saizi yote atakuja kujibia. Nacho enjoy ni kuona kwamba live niko naye hapa kabisa, Stany kama Stany. Oh, goma lako kwanza tumefanyia wapi hii ya mapiano?
Ai, nimefanyia Big Sam.
Big Sam. Ah, okay. Congratulations to Nodi. Nimeenjoy kile kitu ambacho amefanya. Idea kwanza ya sio kweli uliipataje? Nani alikushauri au yaani kilikuja nini kwenye kichwa chako ukaipata sio kweli?
Hii sio kweli ni idea ambayo nilikuwa naipenda, yani nilikuwa nalinganisha vitu ambavyo mtu anavifanya lakini sio wenyewe kabisa.
Hakuna mtu ambaye yote alikusaidia maybe kwenye uandishi wa nini, uandishi wa ngoma na nini, baadhi ya mistari humo ndani, kwa maana nimekuta kuna vitu yaani umejaribu kugusagusa sehemu nyingi kidogo kidogo, ukusaidiwa idea labda melodies umeandika mwenyewe fresh.
Amna sikusaidiwa, ni knowledge yangu.
Mimi nasema umechelewa kutoa mapiano, niaminishe kama hujachelewa. Naona kama yani ya mapiano imeshapitwa na kata fundo unakuja. Kwa nini hatukuachia hapa katikati mwezi wa 10, mwezi wa 12 ile kidogo mapiano imechangamka, lakini umekuja mwezi wa pili huku. Kitu gani kilituchelewesha?
Nilikuwa nazidi kupigia promo ile I love you mama.
Mama. Ah, okay, fresh. Lakini mama imeenda eh?
Kimtindo imeenda kabisa.
Fresh. I don't know, naona kwa mwaka 2022 of course, yeah, tunakuja mwanangu. Yaani tuko serious sana. For the last time umekuja hapo ukaniambia huna management, unajisimamia mwenyewe, unajipambania na wazazi pia wana support. Tulishapataga management au bado?
Bado tunapata support kwa mzazi.
Okay, fresh. Wewe na Sniga mkoje? Nakuta anapambana kinoma Sniga.
Amna Sniga bro wangu tuna promoter mkubwa kwangu ndo anayenisaidia kila kitu.
Okay, location na nini?
Location kila kitu.
Na sio kweli tayari tushaanza kudraft kabisa ile script.
Promo nini?
Okay, fresh, haina noma. So kwa mtu ambaye amfahamu kabisa Stan, maybe last week, last interview hakutusikiliza, anatusikiliza leo. Unaweza kumuelekeza vipi akuelewe ni Stan ni mzaliwa wa wapi, hapa Njombe na nini? Info kama hizo mtu akufahamu naanze kuwa shabiki yako.
Jina langu kabisa ni naitwa Stanley Christopher Mligo.
Oh yeah.
Natokea Maheve, kata Ramadhani, wilaya ya Njombe na mkoa wa Njombe.
Okay, fresh, haina noma. Na dogo letu anaitwa Stany, ana represent hapa hapa Njombe Town. So wanangu wa Makeve tuichukue yote, tuichukue madhani fulani hivi Njombe nzima tuchukue hiki hapa kipaji. So tuisikize ngoma for the last time, naweza nikasema kwa mara nyingine tena au alafu tutakuja kumsikia Stany akituambia nini kuhusiana na goma, promotion nzima kwenye digital platform kupoje na nini. Tuko naye hapa. Hivi kwa nini tumehama kwenye skills? Nani alikushauri tutoke kwenye dogo tuende kwenye skills? Kwa nini kwanza tuchukue skills tusichukue kitu kingine?
Kabla sijaanza kuitumia ile Dogo Stany, mara kwanza nilimake competition kati ya Dogo Stany na Stany Skillz, kwa sababu sikuijaji, sikupeka sehemu naomba uyajaji haya majina, umeona? Nikajaji mwenyewe nikaona kama nipitishe Dogo Stany. Ila baadaye nilipokuwa natumia Dogo Stany ilivyojajiwa na watu,
Mwenyewe nilikwambia tutajiita dogo hadi tukiwa tuna miaka 27.
ndio hapo sasa unaweza ukatoka bado unaitwa dogo lakini mtu una familia.
Awe fresh, haina noma. So tulitambulishe goma kwa mashabiki wanakusikiliza time hii hapa. Wale ambao walikuwa maybe wamelisikia kidogo, wamelisikia tena, na ambao hawajalisikia kabisa, waambie linapatikana wapi na nini, litambulisha kabisa.
Ukiingia YouTube unaweza ukasearch pale Stany Skillz. Stany Skillz pale unaipata goma langu lile ambalo la sio kweli. Kwa hiyo sasa kusubscribe pale, kulike na kushare, kucomment nini.
Oh yeah. Fresh kabisa. Haina noma.
Maisha
Tuanze tu YouTube pale, naomba nikuelekeze kama simu yako iko smart sana, tuandike Stany Skillz. Tushaandika hapo Stany Skillz, tugusane hapo tuone. Yes, nimeona hapa kabisa imekuja Stany Skillz sio kweli, na siku tatu viewers wanasoma pale. Tuchukue ile pale Stany Skillz sasa.
Tuchukue ile pale, unaweza kukuta pale kuna sio kweli tayari audio iko pale. Ukifika pale please naomba udondoshe like yako. Ukifika pale please naomba uende ka show some comments na nini, itakuwa mizuka kabisa. Ingawa umetufungia comment, inabidi tuelekeze vizuri kwa nini umezima ma comment pale. Haina noma, tuanze YouTube pale. Stany Skillz, ukitaka spelling naomba nikugusisha kidogo, STAN Skillz ya kawaida kabisa, SKILLZ. Andika sio kweli ya Kiswahili pale, tunakuwa tumemaliza kabisa na yeye amesha kudirect, tunakutana huko. Lakini mimi naomba nitoe major shout out to my big bro Sniga kama Sniga, of course tunapambania game eh. That is ndio kitu ambacho tunataka. Ma legend, so mnakuwa mnafuga ndevu tu, mi legend legend. Legend mwingine na kuonesha kwamba kweli ni legend, ni kusupport madogo wanaokuja, ni kuonesha njia madogo wanaokuja na kuona kabisa kwamba madogo yes wanatoboa na wanafika pale ambapo they need kufika. Stany, mimi sina maneno mengi sana, tumalize. Chochote cha kumaliza na mashabiki zako nini wanaokusikiliza time hii?
Kikubwa tu naomba tu mashabiki mnipe support. Kazi ndo inafuata, kazi nyingi zitakuja na kazi kali sana.
Okay.
Mtazikubali nyinyi wenyewe. Ila unaweza ukaingia Facebook ukanipata kwa jina la Dogo Stany. Ile account ya zamani pia bado naitumia. Unaweza ukanipata kwenye account nyingine natumia Stany Skillz.
Oh yeah.
Basi ukanipata kule nao. Ila naweza nikakuachia namba yangu ya simu.
Mhm.
Namba yangu ya simu ni 06 72 35
06 72 35, okay, 25 38.
25 38.